الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماه: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق، إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. Hizi ni aya za Allah katika Qur'an, aya za mwisho mwisho katika suratu Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anawaita ahlul kitab, al-yahudu wan nasara, anawaambia ya ahlul kitab, enyi mliopewa kitabu, enyi mayahudi mliopewa Taurat, enyi manasara mliopewa Injili, la taghlu fi dinikum, msichupe mipaka katika dini yenu. La taghlu fi dinikum, msichupe mipaka katika dini yenu, imma kwa matendo au mkachupa mipaka kwa maneno. La taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq, na wala msiseme juu ya Allah muumba wa mbingu na ardhi isipokuwa semeni yaliyo ya haki. Hii ni irshad min Allah subhanahu wa ta'ala, mwongozo kutoka kwake subhanahu wa ta'ala. Amewaita ahlul kitab akawataka wasichupe mipaka katika dini yao, kwa maana wamechupa mipaka katika dini yao. Na suala la kuchupa mipaka katika dini ni jarima, ni kosa. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewatahadharisha Waislamu kutenda kosa hilo la kuchupa mipaka katika dini. Alipokuwa akitekeleza ibada yake ya haji, akafika mahala pa kurusha mawe, Jamarat, pale Mina, akawataka masahaba wamwokotee vikokoto vidogo vidogo, akawaambia Ulqut li mithla hasa al-khadf wa iyyakum wal-ghulu, niokotee vimawe vidogo vidogo, vichangarawe, mithla hasa al-khadf, mfano wa vikokoto au vichangarawe vya hadf. Wanawazuoni wanasema makadirio yake ni kwa makadirio ya harage, vidogo mithili ya harage. Akawaambia masahaba, ole wenu kuchupa mipaka katika dini, kwa maana ole wenu msije mkachukua mawe makubwa yatakayozidi saizi hii au kiwango hiki cha mawe. Ole wenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza al-ghuluw fi din, kuchupa mipaka katika dini, kama walivyochupa mipaka al-Yahudu wa Nasara. Al-Yahud wamechupa mipaka mpaka wakampa daraja la uungu kiumbe mwenzao Uzair. Qalat al-Yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-Nasara al-Masih ibn Allah dhalika qawluhum biafwahihim yudahiuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah. Wakasema Mayahudi kwamba Uzairi ni mtoto wa Allah. Kwa nini? Kwa sababu amehifadhi Injili katika kifua chake. Kwao halikuwa ni jambo rahisi, wakaonelea kwamba mpaka ameweza kuihifadhi Taurat Uzair, mpaka ameweza kuihifadhi Taurat Uzair kifuani mwake, bila shaka huyu ana sehemu ya uungu, huyu ni mtoto wa Mungu Uzair. Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, na vivyo hivyo ndivyo walivyosema manasara kwamba Masihi Isa ni mwana wa Mungu. Dhalika qawluhum biafwahihim, hizo ndiyo kauli zao zinazotoka katika vinywa vyao. Yudahiuna qawla alladhina kafaru min qablu, wanaiga kauli za wale waliokufuru kabla ya hapo. Qatalahum Allah, walaaniwe na Allah, anna yufakun, popote watakapoelekea. Hii ndiyo Qur'an. Qur'an haithibitishi utoto wa Uzair, Qur'an haithibitishi utoto wa Isa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza wasifanye ghuluu katika dini. La taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, hakika si vinginevyo Masihi Isa mwana wa Maryam ni mtume wa Allah, wa kalimatuhu, na ni neno lake. Naam, Isa ni neno la Mungu. Wa kalimatuhu, na ni neno lake, alqaha ila Maryam, aliloliweka kwa Maryam, Maryam albatul, Maryam asiyejua uchafu. Wa kalimatuhu, na ni neno lake, alqaha ila Maryama, aliloliweka kwa Maryam. Neno gani? Wanasema ahlul ilm, neno la kuwa mtoto pasi na baba, kuwa mtoto pasi na baba. Akapuzia Jibril alayhi salam kwenye shingo ya nguo ya Maryam, ukaingia upepo katika utupu wake mtukufu alayha salam, ikawa ni sababu ya kutunga mimba ya Isa, kuwa mtoto wewe Isa ambaye huna baba. Wa kalimatuhu, na Isa ni neno la Allah, neno lake, alqaha ila Maryama, aliloliweka kwa Maryam.
Wa ruhun minhu, na ni roho. Isa ni roho miongoni mwa roho zilizoumbwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Faaminu billahi wa rusulihi, basi nyinyi Mayahudi na nyinyi Manasara muaminini Allah kwamba yeye ndiye muabudiwa wa haki, aliyemuumba Isa, aliyemuumba mama yake Isa Maryam. Faaminu billah, bas muaminini Allah wa rusulihi, na mitume wake, na msibague katika kuamini mitume kama walivyo Waislamu. Allah anasema Waislamu wameamini mitume wote, hawakubagua. Waislamu hawakubagua kama walivyobagua Mayahudi. Mayahudi wamemtenga, wamemkataa Isa na mama yake. Manasara wamemtenga na wamemkataa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama Waislamu wamemwamini Musa wanayejinasibisha naye Mayahudi. Waislamu wamemwamini Isa wanayejinasibisha naye Manasara. Hili amelisema Allah kwenye Qur'an. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Anasema subhana, amana ar-rasul, ameamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bima unzila ilayhi min rabbih, yale aliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wake, walmu'minuna, na waumini wa Kiislamu, wa sahaba, masahaba na waliokuja baada yao, kullun, wote wawili hawa, mtume na waumini, amana billah, wamemwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubi, na vitabu vyake, wa rusuli, na mitume wake, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wakasema hatutofautishi yeyote katika mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Imani yetu kumwamini Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndiyo imani yetu kumwamini Isa, imani yetu kumwamini Musa ndiyo imani yetu kumwamini Yahya na Zakaria, ndiyo imani yetu ya kumwamini Ibrahim, ndiyo imani yetu ya kumwamini Lut, ndiyo imani yetu ya kumwamini Shuaib, ndiyo imani yetu ya kumwamini Daud aliyepewa Zaburi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ataina Dauda zabura, na Daudi tumempa Zaburi. Wote hawa tumewaamini, hatutofautishi sisi yeyote katika mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Faaminu billahi wa rusulihi. Allah anawaasa, anawanasihi ahlul kitab wamwamini yeye subhanahu wa ta'ala na mitume wake wote. Wala taqulu thalatha, msiseme utatu. Qur'ani inakataza utatu. La taqulu thalatha, msiseme utatu. Imani ya utatu ni kufrun. Intahu, komeni, khairan lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu nyinyi. Intahu khairan lakum. Innama Allahu ilahu wahid, hakika Allahu muabudiwa ni muabudiwa mmoja, hana mshirika, hana mshirika katika dhati yake subhana, hana mshirika katika sifa zake subhana, hana mshirika katika matendo yake subhanahu wa ta'ala. Ameumba peke yake, aabudiwe peke yake, kama ambavyo hakuwa na mshirika katika kuumba, asiwe na mshirika katika kuabudiwa. Kumfanya na kumjaalia kwamba yeye hana mshirika katika kuumba, ukamjaalia ana mshirika katika ibada ni dhulma.
Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim, ewe kijana wangu usimshirikishe Allah kwenye ibada, kwamba ukamwabudu yeye na ukawaabudia wengine. Inna ash-shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina huo kumfanyia yeye washirika ni dhulma kubwa. Takadu samawati yatafattarna minhu, mbingu zimekaribia kupasuka pasuka. Watanshaqu al-ardu, na ardhi kupasuka. Watahirru al-jibalu hadda, na milima imekaribia kuanguka. Kwa nini? Anda'u lirrahmani walada, kwa kule kumdaia Allah Rahman ya kwamba ana Mungu mtoto. Mbingu zimekaribia kupasuka na ardhi, milima imekaribia kuanguka. Qur'ani inasema wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, na haiwi kwa Allah arrahman kwamba yeye awe ana mtoto. Kampata wapi mtoto? Ana shida gani na mtoto subhanahu wa ta'ala? Wewe una shida na mtoto, aje akusaidie. Allah hana shida. Mola wetu hali, Mola wetu hanywi, Mola wetu hawategemei viumbe wake subhanahu wa ta'ala, bali viumbe ndio wanaomtegemea yeye katika kila hali. Antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ndio wahitaji mnaomhitajia Allah. Ya ayuha nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, na Allah yeye ndiye ghani, mkwasi, tajiri, alhamid, mwingi wa kuhimidiwa. Faaminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalatha, msiseme utatu. Intahu khairan lakum, komeni kufanya hivyo ni bora kwenu nyinyi. Innama Allahu ilahun wahid, hakika Allah ni muabudiwa mmoja. Subhanahu, utakasifu ni wake. An yakuna lahu walad, kuwa ana mtoto, ametakasika na jambo hilo, ametakasika na sifa hiyo. Subhanahu an yakuna lahu walad. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye tu vyote vilivyopo mbinguni na ni vyake yeye tu vyote vilivyopo ardhini. Wakafa billahi wakila, ametosha Allah kuwa ni mtegemezi anayetegemewa na waja wake. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, sikukuu za manasara sisi hatuhusiki nazo kwa hali na kwa namna yoyote. Sikukuu za manasara Waislamu hawahusiki nazo kwa hali na kwa namna na kwa mazingira yoyote. Na yeyote ambaye atajiingiza katika hali ya kusherehekea sikukuu zao hizo, aelewe ya kwamba ameingia kwenye makemeo makali aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, aliyesema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Hadithi ya Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, aliyopokea al-Imam Abu Daud katika Sunan na al-Imam Ahmad katika Musnad, kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote ambaye atajifananisha na watu fulani, ya imma katika matendo yao, ya imma katika maneno yao, ya imma katika mionekano yao, nyenendo zao, silka na tabia zao, fahuwa minhum, basi huyo atakuwa ni miongoni mwao. Kwa leo ukijifananisha Muislamu na manasara katika kusherehekea sikukuu yao hii, basi wewe una fungu la kujifananisha nao na utaadhibiwa kwa mujibu wa kiwango ulichojifananishia nao. Ukijifananisha nao kwa sana, utaadhibiwa kwa sana. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waju'ila adh-dhullu was-sagharu ala man khalafa amri, na uduni na unyonge umpate yule ambaye atakhalif amri yangu, apatwe na uduni wa hali, apatwe na unyonge huyo ambaye atakhalif amri yangu hii akajifananisha nao. Sisi wa kutuamuru ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna mtume mwingine zaidi yake. Yeye ndiye mtume wa mwisho, yeye ndiye mtume wa umma huu, yeye ndiye aliyepewa maelekezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi hatushirikiani nao, bali wamekataa ahlul ilm kuuza bidhaa ambazo hutumika na wao katika vipindi hivi. Usije ukaona kwamba ni fursa ya biashara. La, ukifanya kuwa ni fursa ya kibiashara kuwauzia yale ambayo wanayahitajia katika vipindi vyao hivi, umewezesha kushirikishwa Allah, umewezesha kuthibitisha itikadi ya utatu, una fungu lako la madhambi. Naam, hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni aya za Qur'ani, hizi ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio mwongozo wetu, mwingine hatunao, mwingine hatunao. Asikie atakayesikia, ajitiwe uziwi atakayejitia uziwi, bali ajitie upofu atakayejitia upofu. Qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Aya ya Qur'an. Allah anasema iseme haki itokayo kwa Mola wenu. Anayetaka kuamini na amini, anayetaka kukufuru na akufuru na akane. Tumeshawaandalia madhalim moto sisi. Inna a'tadna lidhalimina nara, tumeshawaandalia madhalim moto. Sema haki, atakayeamini na kufuata amejinufaisha nafsi yake, atakayepinga na kufanya inadi haidhuru isipokuwa nafsi yake. Haya maneno ya Allah kwenye Qur'an. Kwa hiyo Allah Waislamu kuuliza watu sasa, mbona wanatuletea zawadi, hukumu ya kupokea zawadi kwa mnasaba wa sikukuu hii? Tumezuiliwa na dini yetu na sharia, hususan yale ambayo yana mafungamano makubwa na sikukuu yao, kama vichinjwa vyao. Usipokee abadan, ila akikupa tunda lililoumbwa na Allah halina mnasaba huo, embe, papai, parachichi, pokea kama alivyopokea Ali bin Abi Talib, kama alivyoelekeza Aisha radhiallahu ta'ala anha. Lakini nyama aliyechinjwa kwa minajili ya idi yao hii, hapana, hapana, hapana. Japokuwa na sisi tumeelekezwa kwenye mnasaba wa idi zetu tuwape zawadi, kwa kuwa ni dini ya haki. Lakini hii ya kuitakidi utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, sio Mungu nani, la. Waja'alu lahu banina wa banat, wako waliomjalia Allah na watoto wa kiume kama hawa wanaosema Isa ni mwana wa Mungu. Wa banat, na wako waliomjalia Allah na watoto wa kike kama vile Makuraish waliosema malaika ni mabinti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote anasema Allah qismatun dhiza, ni ugavi wa dhulma. Makuraishi nyinyi mlikuwa mkiwazika watoto wa kike hamuwataki. Makuraishi mlikuwa mkiwazika watoto wa kike pale wanapozaliwa hamuwataki. Idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim, anapopewa bishara mmoja wao kwamba mke wako amezaa mtoto wa kike, sura yake inabadilika rangi, Inapiga weusi kwa hamaki na chuki, akiwa ameghadhibika. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, anaondoka taratibu, kama amekaa na wenzake anaondoka taratibu kwa ubaya wa bishara aliyopewa. Akienda nyumbani, Allah anasema ayumsikuhu ala hunin, je, atambeba yule mwanawe wa kike aliyezaliwa kwa unyonge huo huo? Am yadusuhu fi turab, au amfukie katika mchanga. Ya ima alifanya hili au alifanya hili. Wa idha almau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, na pindi kitoto cha kike kichanga kilichouliwa kwa kuwekewa tani ya mchanga juu yake kitakapokwenda kuulizwa siku ya Kiyama, bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa dhambi gani ambalo kichanga hiki kimelitenda hilo dhambi mpaka akauliwa. Hawakuwa wakiwapenda watoto wa kike kwa kuhofia al-ar, fedheha na aibu, kama wanavyosema wenyewe Makureishi. Sasa vipi mnampa Allah wale ambao hamwapendi katika nafsi zenu? Allah akasema tilka idhan qismatun dhiza, huu ni ugavi wa dhulma kabisa, msichokitaka mnampa Allah. Kwa hiyo wako waliomjaalia Allah na watoto wa kiume na wako waliomjaalia Allah na watoto wa kike. Qul huwa Allahu ahad, sema Allah ni mmoja. Allahu samad, Allah ndiye anayekusudiwa na shida za waja. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan.